BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Licha ya kwamba kuna utofauti wa mafunzo na ukubwa wa kikundi cha Mvivu Sio Mwenzetu na taasisi ya Al-Hisani, ila tupo tayari kutoa ushirikiano kwa hali na mali, kwani hayo ndiyo miongoni mwa malengo ya taasisi yetu, kuwashika mikono wenzetu. Amina Suleiman Juma, mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Al-Hisani, na afisa mawasiliano Ali Karani wametoa kauli hiyo mara baada ya kikao cha pamoja kati ya kikundi cha Mvivu Sio Mwenzetu cha Fuoni Kijitoupele maarufu Makaburi ya Wahindi na taasisi ya Al-Hisani ya Fuoni Kibondeni.
Tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana nao mawazo. Mawazo yao wametupa changamoto zao, tumezipokea. Kwa namna moja au nyingine tutaangalia ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia, kwa sababu wao na sisi ni tofauti kidogo. Sisi tuna hatua ambayo tumepiga, tuko mbele kidogo. Kwa hiyo changamoto zao walizotueleza sisi tumezipokea na tutawasaidia kadri ya uwezo wetu.
Wanatimiza mwaka mmoja toka kuanzishwa. Kwa hiyo kwa vile wametimiza mwaka mmoja, walihitaji kwamba kuja kushajika nasi ili kuelezea mafanikio yao pamoja na changamoto. Sasa na sisi kama Al-Hisani tukasema sio tatizo, kwa vile sisi ndo kazi zetu ziko kijamii zaidi na hawa ni wanajamii. Kwa hiyo tukasema tuje kwa ajili ya kuja kuweka sawa, yani kubadilishana na mawazo mambo mbalimbali ambayo ya kimaendeleo zaidi.
Akizungumzia ujio wa ugeni huo, Abdultalibu Isa Sefu almaarufu Mrope na katibu wake Amina Idi wamesema kilichowasukuma kuwatafuta Al-Hisani ni ari ya kufikia malengo, kupata uzoefu ili waweze kupiga hatua na kuwa na maendeleo endelevu katika kikundi chao.
Nia na madhumuni ya kukaita kikundi hiki ni kupata mwendelezo wa maendeleo ya muda mrefu na kufahamishwa zaidi nini cha kufanya ili nini cha kuacha ili baadaye tupate mafanikio ambayo tunayoyahitaji.
Dhumuni ya kuita hawa wageni, tangu tuanzishe hichi kikundi chetu tumetimiza mwaka mmoja. Tumeona wenyewe tumetimiza mwaka, tuwaite wageni tupate kupata elimu, kupanuka katika ule uongozi katika kikundi chetu, tupate tujue tutaongoza vipi.
Katika hafla hiyo fupi iliyofanyika katika ngazi ya kijamii zaidi iliyoshuhudiwa na taasisi ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, ambapo BM Swahili ikataka kujua PBZ ni kipi kikubwa ambacho kimewasukuma kuonekana katika kikundi kidogo cha Mvivu Sio Mwenzetu tena Uswazi. Hafla hiyo fupi ambayo mbali na kubadilishana mawazo na uzoefu ilikwenda sambamba na kutimia kwa mwaka mmoja wa kikundi cha Mvivu Sio Mwenzetu.
Imenifanya leo kufika hapa. Sisi benki sasa hivi tunajitahidi kuboresha huduma na huduma hizi tunahitaji zifike kwa jamii. Kwa hiyo kama tunahitaji kufika kwa jamii, tunahitaji kumfika, yani kuwafika walengwa. Na ndio maana haijajalisha kwamba watu wadogo wadogo, ndio maana tukafika, kwa sababu hii ni jamii na hii pia ni target ya benki. Kwanza ni kuwapa uelewa au kuwapa taaluma juu ya umuhimu wa nafasi zao, hata kama ni jamii, kuwapa yani kuonesha umuhimu wa hizi product zetu kwao, na pia kuonesha kwamba hata kama uwe mdogo kiasi gani, bado una nafasi ya kutoa mashirikiano baina wewe na benki katika swala zima la kuwekeza, aidha kumwekezea mtoto au kama ni mfanyabiashara au kama ni mtu mwenyewe binafsi kwa ajili ya maendeleo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.